Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa tumewaletea dawa ya kumfungua mtu aliyefungwa kifungo cha makaburini, mtu aliyefungwa kichawi kifungo cha makaburini. Ni vipi tufanye au ni vipi tumnasue? Tunatakiwa tutafute majani ya mgomba yaliyokauka yenyewe. Tutakusanya hayo majani ya mgomba yaliyokauka yenyewe, kisha tutayasaga. Baada ya kusaga, tutakuwa tumepata unga au tumepata usembe. Huo usembe tulioupata au kama vipi utaunguza. Kama utaona kusaga ni vigumu, utaunguza. Ukishaunguza huo usembe utakaopata utauhifadhi, utaenda kutafuta maji ya moyo wa mdizi. Utaenda kutafuta moyo wa mdizi, utaukamua. Baada ya kuukamua maji hayo utaweka kwenye usembe wako huo. Ukishaweka kwenye usembe wako, basi dawa yako itakuwa tayari kwa matumizi. Ama itakuwa tayari kwa matumizi. Kuna vitu vingine unatakiwa upate kabla ya kutumia dawa yako hiyo. Unatakiwa upate chumvi ya mawe, upate haltiti, upate kivumbasi. Utachemsha maji vikiwa na hivi vitu vitatu: chumvi ya mawe, altiti na kivumbasi. Ukishachemsha, pindi utakapoipua utakuja kujifusha. Pindi unapojifusha, utachota ule usembe wako uliochanganya na maji ya moyo wa mdizi, utachanganya kwenye lile fusho lako, kwenye ile nyungu unaojifusha. Utajifusha vizuri, na baada ya hapo utachukua hayo maji ya kivumbasi, haltiti na chumvi ya mawe pamoja na hiyo dawa yako itokanayo na majani ya mgomba pamoja na maji ya moyo wa mgomba. Utaenda nao chooni kuoga. Ila ni vizuri pindi unapofanya zoezi hili tayari umeshakuwa twahara. Nadhani nikisema twahara tunaelewana. Natakiwa kwanza uwe twahara, alafu ndipo uende ukaoge hii dawa. Utafanya hili zoezi la kuoga hii dawa asubuhi na jioni.
Kwa muda wa siku 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulifungwa kifungo cha makaburini, hata kama ni miaka 50, hicho kifungo utakuwa umekifungua kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na aliyetushushia kitabu kitukufu. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.